Uziwi ni kitu kiko na uziwi wa athiri takriban watu bilioni 2.5 mpaka sasa kulingana na statistics, na kwenye ulimwengu ni watu bilioni 7.
Kwa hivyo majority watu wengi ni viziwi kwa levels tofauti.
Sasa watu wengi, naam, ushaona. Sasa na katika hayo bilioni 2.5 yatarajiwa kwa miaka mijayo, miaka ijayo, kulingana na pollutions ambazo ziko na vitu michango mingine pengine katika kula, katika madawa yanayotumika, kwa sababu kuna increase use of antibiotics ambazo zingine zaleta toxicity na vitu. Tunategemea kwamba itaendelea mpaka 4.5 bilioni.
Itazidi zaidi ya half.
Unaona, sio kwa kuna hatari kubwa ambapo si lazima tuangalie masikio yetu, tuyatunze na tuweze kuepukana na vitu ambavyo vyachangia katika regional office ya Africa ya World Health Organization sema takriban bilioni 25 kuzidi zapotea katika kuhudumikia mahitaji ya watu ambao wana uziwi.
Oh, pesa sasa.
Sio upande wa pesa economically, ama wale watu ambao wako na disability kama hii hawawezi kuchangia katika kukuza uchumi, tuwapoteza pesa ambazo zazidi.
Katika kukuza uchumi ndio.
Maana sio na mtu kiziwi huwa yupatikana maafa tofauti.
Ambayo tungezipata pengine.
Ana hatari, wewe watembea husikii kitu, unaona sio?
Yeah.
Mtu mmoja wasikia kuna binaural, kuna na anaural, unaona sio?
Mabarabarani.
Monaural na binaural. Mtu asikia sikio moja, lingine hasikii. Pia hii ya decrease quality of life, unaona sio?
Kweli kabisa.
Na hao watu ambao patikana changamoto kama hizi kando na kwamba upande wa economy pia kuna burden, kisha kuna na watu sasa kuna extra care lazima wapatiwe, unaona sio? Na wao wenyewe pia wajihisi kwamba wao ni waleta uzito, unaona sio?
Part of nini?
Na kuna mambo mengi ambayo kwa marginalized hawapati, unaona sio? Kama mambo ya sign languages na vitu vingine ambavyo kusaidia rehabilitation ya sikio upande wa hivi vya kusaidia sikio, hearing aids.
Viko
Na asilimia 16, 16% ya watu ambao wana matatizo ya uziwi huwa wapatikana na matatizo ya depression. Ukitofautisha na watu wa kawaida huwa ni 2 to 5% wapata matatizo ya depression, kwa sababu wao utaona kwamba wana suffer.
Wale nawapiga zaidi.